Dada yetu naitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Neema Matias kutoka Buhongwa.
Kutoka Buhongwa.
Ndio.
Buhongwa ya Tanzania au ya kule Dubai?
Hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Maana Dubai kuna mtaa unaitwa Buhongwa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Dubai oye! Tunakuja Dubai huko muda sio mrefu. Aha, ndio. Ni jambo gani ambalo Mungu amekutendea kwenye maisha yako?
Kwanza kabisa nina furaha sana siku ya leo kusimama mahali hapa kwa sababu moja na mbili.
Aha, ndio. Aha.
Jambo la kwanza ambalo Mungu amenitendea la ajabu sana, mimi tokea nikiwa na miaka kama 15 nilikuwa naumwa mafua.
Ndio. Aha. Ulikuwa unaumwa mafua.
Ndio.
Ah, sema haya mafua nayo si ni mafua ya ndege? Aha, ndio. Ulikuwa unaumwa mafua.
Ndio, na mafua hayo hayakuwa ya kawaida kama mnavyoyafahamu.
Ndio.
Mimi kwa kila mwezi naweza nikaugua wiki 3 nzima za mafua.
Wiki tatu nzima.
Ndio.
Ah. I said ndio.
Hali hiyo ilinipelekea mpaka nikawa nakosa raha, hata ninapofanya kazi zangu za kusuka nashindwa kusuka wateja kwa sababu ya mafua.
Aha. Oh, una saruni mwenzetu.
Ndio.
I say, ukisuka na huyu mama lazima utoke na furaha. Sema amina. Wa mama, saruni hapo ya kwenu tena. Okay, ndio.
Ilikuwa inanibidi nifunge kazi, mafua yakiwa yamenibana nafunga kazi nakaa nyumbani hata siku 3 mpaka yapunguze kazi mafua.
Aha. Ndio. Aha, ndio.
Ninakunywa dawa lakini ni kama sinywi dawa.
Aha.
Ninakunywa dawa mpaka mwili unakosa nguvu.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu wa mahali hapa, nina miezi 8 sasa sijaumwa mafua.
Aha. Sasa hivi na miezi 8 hujaumwa mafua.
Ndio.
Kama una wivu piga makofi, mpigie Mungu wa mbingu na nchi makofi na vigelegele. Niliwaambia kila tatizo sugu lina chanzo sugu. Kwa hiyo Mungu ameshatenda miezi 8 sasa hivi usikii mafua.
Miezi 8 siumwi mafua.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Hayapo kabisa.
Hayapo, Mungu ameniondolea.
Pua zimekauka. Zimekaa vizuri kama za kwangu.
Nimekauka kabisa. Ndio.
Tumpigie Mungu makofi na vigelegele wa hii madhabahu. Haya makofi hayatoshi kwa ajili ya ushuhuda huu. Ongeza makofi mazuri mazuri. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe unayajua mafua unayasikiaga tu. Watu wanakaanga na vitambaa vinaroana, sio mchezo. Sasa mwenzetu kapona, sio ushuhuda wa mchezo huu. Mafua kila siku yanatoka puani, sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una wivu tena ongeza makofi mazuri mazuri. Ah! Mungu akubariki sana. Ndio.
Amina. Kuna kitu kingine tena ambacho Mungu amenitendea kitu cha ajabu sana.
Mungu ametenda miujiza dabo dabo eh?
Ndio.
Aha.
Niliamka siku moja asubuhi ninaumwa sana mgoti.
Ndio. Aha, unauma goti.
Ndio.
Aha.
Nikavumilia siku ya kwanza, siku ya pili nikavumilia, siku ya tatu nikaamka, asubuhi nikakaa kitandani nikamuuliza Mungu, hivi kweli mguu wangu huu unaanza kuumwa bado na umri huu?
Ndio. Ndio.
Nikamwambia Mungu hapana.
Aha.
Nikapata wazo la kuchukua simu yangu ambayo picha ya mtumishi wa Mungu nimeweka mbele yake pale.
Ndio.
Nikaiwasha ile simu, nikachukua ile picha na nili simu nikaipitisha kwenye mguu, kwenye ile goti.
Kwa hiyo picha yangu iko kwenye skrini yako eh?
Ndio.
Kwenye simu yako.
Ndio.
Ah, watu mnajipenda. Haleluya. Na wewe picha yangu iwe kutokee kwa jina la Yesu. Iwe kwenye simu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Unapotembea na picha ya mtu mwenye nguvu, lazima umiliki kila kitu. Aha, ikaweje sasa? Ha?
Nilivyochukua ile simu nikapisha kwenye mguu nikasema maneno yaliyotamkwa na mtumishi wa Mungu ya uponyaji yakaponye hili goti.
Aha. Ndio.
Hakika nilivyosimama nikaendelea kama kawaida nikapona.
Ah. Nasema hiyo sijamfundisha mimi, ni ufunuo wake. Amina. Yaani amewasha simu, picha ikatokea, ameweka kwenye skrini, kaweka kwenye goti akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sije mkanipiga mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sikulazimishi kuwa na picha yangu kwenye simu yako, sikulazimishi. Ila ukipenda kuwa nayo, kuwa nayo. Ni kwa ajili ya faida yako, sema amina. Ni kwa ajili ya faida yako, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo uponyaji na wao kufuate kwa jina la Yesu. Duniani kuna watu wa kawaida na kuna watu wengine ambao sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine sura yako ukiangalia hivi ni uponyaji tosha, umeshaupokea. Leo pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Nasema pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wenu kwa jina la Yesu. Umekuja unaumwa, utatoka hapo unatembea kwa jina la Yesu. Mtoto wako amekuja naumwa, atatoka hapa anatembea kwa jina la Yesu. Mume wako anakuja naumwa, atatoka hapa anatembea kwa jina la Yesu. Mke wako ameshapona kwa jina la Yesu. Kama uko mahali hapa, piga makofi na vigelegele. Haleluya. Ah! Kwa hiyo baada ya kuweka picha kwenye goti likapona.
Nikapona kabisa.
Ukujiuliza?
Nilimshangaa sana Mungu.
Aha.
Yaani sikutarajia, yani kitu Kama hicho kinaweza kanitokea.
Aha. Okay. Sawa. Mungu ni Mungu wa ishara, maajabu na miujiza. Mungu anaweza akatumia sura yangu kukuokoa wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.